Sasa anasema kwamba ujitahidi vitu ambavyo ni vinaonekana vinaupendeza mwili uviache, uambatane na yeye aliye kuweka katika ulimwengu ili uweze kuingia kwake tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema kwamba ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakapowaona watumishi mbele za Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje, kutakuwa na kilio na kusaga meno. Kwa hiyo uwapo ulimwenguni, lazima utafute namna ya kuenenda ili upate kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako yote lazima utafute mambo ambayo yanafanyika kuwa kikwazo ya kwamba Mungu usipate kibali mbele za Mungu, yanafanyika kuwa kikwazo ya kukuondoa wewe katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno moja, tunaingia makanisani, tunasali, tunatoka, tunaingia wapi? Lakini yani zile sura za upole ambazo tunazionyesha tukiwa kanisani na ile namna ya utulivu ambayo unaweza ukatazama ukasema hakika watu wote ni wachaji wa Mungu. Hiyo picha tunatakiwa tuyageuze iwe katika maisha halisi. Yaani ile picha ambayo tunapokuwa kanisani tunakuwa wanyenyekevu, tunaonekana kama wote ni wachaji wa Mungu. Hiyo kitu tunatakiwa tuigeuze iwe katika maisha halisi. Yaani tusiwe katika mionekano ya kuwepo katika nyumba za ibada, lakini ndani yetu na mioyo yetu inatuhukumu kwamba tuko mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana mioyo yetu inajua maisha halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwanadamu naweza nikamtazama mtu kwa jinsi alivyo nje, nikampa haki kwa jinsi ninavyomtazama, lakini moyo wa mtu hauwezi ukasema uongo kwa jinsi vile alivyo. Kwa maana nitakapokuambia hakika una haki, lakini ndani yako hukumu inakuja kwamba ninakumbuka jana nilifanya nini, ninajiona siko sawa na Mungu. Wewe ndiye unayekuwa na nafasi ya kutengeneza. Ukiipenda faraja za wanadamu, ni kuhakikishia utapotea, kwa maana moyo wako unasema kitu ambacho ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaijua akamjua mwanadamu mwenzake au akajua moyo wa mwanadamu anawaza nini, isipokuwa roho ya mwanadamu inayokuwa ndani ya mwanadamu mwenyewe. Roho ya Mungu anapokuwa ndani ya mwanadamu mwenyewe, ndipo anapopata kuelewa kwamba yaani anatambua na yeye yukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana unapohesabiwa haki na mwanadamu, lakini lazima ujichunguze na wewe ndani yako uko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hata kama ulimwengu mzima ukasimama ukakwambia